Leo.
Before I stop preaching, you will see me.
Kabla sijamaliza kuhubiri utaniona sura yangu hapa juu jukwani.
Makofi kwa Yesu.
Pe Yesu kelele na makofi.
Piga vigelegele.
Ongeza vigelegele kwa Yesu.
Another time, Jesus was walking between Galilee and Samaria.
Mara nyingine Yesu alikuwa anatembea kati ya Galilaya na Samaria.
Luke's Gospel chapter 17 tells us.
Kwenye sura ya 17 ya kitabu cha Luka Injili.
And as he was going into a village, 10 men who had leprosy
Alipokuwa anapita kule kijijini, palikuwa na wanaume 10 waliokuwa ni wakoma, wakasimama kwa mbali.
stood at a distance. Can you see we have Jesus here?
Tuna Yesu yuko hapa.
Come over here.
Yesu njoo hapa bwana.
So Jesus is standing outside the village, and 10 men with leprosy are approaching.
Yesu amesimama pembeni ya kijiji na wakoma 10 wanatembea.
Can you see them?
Hebu angalia wakoma hao.
Look at these people.
Hebu angalia jamaa walivyoteseka hao.
Leprosy was a skin disease.
Naomba niwaambie hii ilikuwa ni tabu ya ngozi.
Stop right here.
Simameni hapo nyewe wakoma.
And they were rotting away.
Na walikuwa wananuka hawa, wana vidonda kila mahali.
And they were not allowed to be with the people
Hawakuruhusiwa kukaa karibu na watu.
because this sickness was so contagious.
Maana madonda yao yalikuwa ni najisi.
One touch and it would jump over to someone else.
Lakini pia yalikuwa yanaambukiza, ukigusa unapata.
They had to be in quarantine.
Ilikuwa lazima wawekwe karantini.
They were kept away.
Waliwekwa mbali.
And they shouted to Jesus from a distance.
Aha. Wakampigia kelele Yesu kwa mbali.
Hey, Master!
E Bwana!
Hey, Rabbi!
E Mwalimu!
Hey, healer!
We mponyaji!
Jesus was already famous.
Yesu tayari alishakuwa mashuhuri.
He performed the miracles everywhere he went.
Alishatenda miujiza kila alikoenda.
And they shouted, have pity on us.
Wakasema turehemu.
Which means heal us.
Maana yake ponye.
Bring us out of our isolation.
Hebu tutoe kwenye karantini yetu.
And then Jesus said a very strange thing.
Yesu akaongea jambo la ajabu kweli.
He said, go show yourselves to the priest.
Akaambia vile vile na ukoma wenu nendeni mkajionyeshe kwa makuhani.
They looked at one another, started to talk to one another.
Wakaangaliana, wakaanza kuongea.
They said, according to the Mosaic law,
Sasa kwa mujibu wa sheria ya Musa,
you go to the priest when the leprosy is gone.
unajitokeza kwa mchungaji wakati ukiwa umepona, na unaenda kwa kuhani
And you show yourself to the priest, and he declares you clean.
na yeye ndio anatangaza juu ya uponyaji wako.
And he tells you after a ceremony that you can go back to your family.
Kisha baada ya sherehe ndio anakuruhusu uende kwenye familia yako.
But they were all sick.
Sasa bado ni wakoma,
One had only one leg.
kila mwingine ana mguu mmoja,
One could not use his hand anymore.
mwingine mkono, mwingine ni kigutu.
And they said, what are we going to show the priest?
Tunaenda kwa kuhani kujionyesha nini?
What are we going to say?
Tunaenda kusemaje?
Jesus said, go show yourselves to the priest.
Yesu akasema nendeni mkajionyesha kama kuhani.
Jesus often tells us to do things before we can do them.
Naomba niwaambie, Yesu huwa anatangaza tufanye mambo ambayo tulikuwa hatuwezi kufanya.
Faith is believing before it happens.
Natangaza imani ni kuamini ambayo bado haijatokea.
Can everybody wave at me?
Kama unanielewa weka mikono miwili juu namna hii.
Faith is believing in Jesus before I see the results.
Natangaza imani ni kumwamini Yesu. Kabla sijaona matokeo, piga kelele sema haleluya.
Shout hallelujah. Shout hallelujah.
Piga kelele sema haleluya.
Jesus is here for everyone tonight.
Natangaza Yesu yuko hapo kwa kila mmoja jioni ya leo.
And they said, before we go to the priest, according to the Mosaic law, we have to wash ourselves.
Wakaanza kuambiana kabla tuenda, kwa mujibu wa sheria ya Musa, tukaoge kwanza,
We have to take on new clothes.
tukabadilishe nguo, tufanye mambo yote haya,
We have to do all these things. And then we have to go to the priest with a sacrifice.
alafu sasa ndio twende kwa kuhani na sadaka.
They did all these things, still being sick.
Wakayafanya yote hayo, lakini bado ni wakoma Bwana.
They did these things in faith.
Walifanya hayo mambo kwa imani,
They made their preparations in faith,
wakafanya maandalizi kwa imani.
still being sick.
Hey, bado ni wakoma.
Then they set out towards the temple.
Kisha wakaenda nje ya hekalu, wakaanza kutembea kuelekea kwenye hekalu wakiwa wanachechemea, wana mateso.
They started walking towards the temple, limping, tormented. But when they did, something started to happen to the bodies.
Walipoanza kutembea, jambo likaanza kutokea.
A leg started to heal.
Mguu ukaanza kupona, mdomo ukanyooka, mkono ukapona, jicho likaona.
An arm started to heal. An eye started to heal. And all of a sudden, they walked into the miracle.
Ulemavu ukaisha ghafla. Kila mmoja akawa amepokea uponyaji.
They walked into the miraculous.
Wakaanza kutembea ndani ya miujiza, wakatembea kwenye nguvu za Bwana.
They walked into the power of God. Dar es Salaam!
Wa Dar es Salaam, listen to me.
Sikiliza! You are going to hear today.
Ninatangaza utasikia leo.
You will not wait for your miracle.
Hautausubiria muujiza wako.
You will move Into your miracle.
Utaingia kwenye muujiza wako.
You will not sit down.
Hautakaa chini.
You will take your miracle because Jesus has prepared it for you.
Natangaza utachukua muujiza wako, maana Yesu ameuandaa. Wanaume, piga miluzi na kelele.
Hallelujah. They were all healed.
Haleluya! Wote wamepona.
Hallelujah.
Haleluya!
What am I talking about tonight?
Ninaongea nini jioni ya leo?
Well, I don't want you to miss a thing.
Ninataka usipoteze jambo.
How many of you know how to swim?
Wangapi mnajua kuogelea?
Everyone that knows how to swim, lift their hands.
Kama unajua kuogelea, weka mikono miwili juu nikuone namna hiyo.
Look at this, look at this. How many of you don't know how to swim?
Aha, cheki hiyo wanaume. Haya, wangapi hamjui kabisa kuogelea? Ukidondoka haujui kuogelea, ukidondoka kaa jiwe.
Lift up your hand. Because I'm going to teach you how to swim tonight.
Nataka niwafundisheni jinsi ya kuogelea jioni ya leo.
So if you listen carefully, you will learn.
Ukisikiliza kwa makini utajifunza.
When you get in the water,
Ukidondoka ndani ya maji,
you cannot just go with arms and legs all direction.
usianze kuparaganyika kama sato, miguu yote inaenda kulia,
You are going to sink.
utazama kaa jiwe.
The first thing you learn is you have to trust this element of water.
Jambo la kwanza unalojifunza lazima uyaamini haya maji.
You have to relax in the water.
Lazima utulie ndani ya maji.
You must believe the water can carry you.
Lazima uamini maji yanaweza yakakubeba.
Can everybody wave with me?
Kama unanielewa, mikono miwili weka juu namna hii.
The first lesson of swimming is to relax in the water.
Somo la kwanza la kuogelea ni kuyaamini maji.
Believe that the water can carry me.
Yaamini maji yanaweza yakakubeba.
And then you have to, with very calm, steady movements, move forward.
Alafu kisha tulia namna hiyo, weka mikono na miguu isafiri namna hii.
And when you do, you will float on top of that element called water.
Unapofanya hivyo, aha, utaelea juu kabisa ya hicho kitu kinaitwa maji.
And I'm here to tell you tonight,
Niko hapa niongee na wewe jioni ya leo.
Ephesians 2:8, Apostle Paul says that we have been saved by grace through faith.
Kitabu cha Efeso 2:8, Mtume Paulo anasema sisi tumeokolewa kwa njia ya imani katika Yesu Kristo.
And the grace of God is big as the Indian Ocean.
Na hiyo neema ya Yesu ni kubwa kuliko bahari ya Hindi yote unayoiona.
And when you get into the grace of God,
Na ukishaanguka kwenye neema ya Bwana,
you have to move forward.
unatembea kwenda mbele,
You have to go in faith.
unatembea kwa imani.
Are you hearing me?
Kama unanisikia, piga kelele.
Tembea kwa imani
Tembea kwa imani katika neema ya Yesu, na hapo utaogelea.
in that grace, and you will swim. Can everybody wave at me?
Unayenisikia, weka mikono miwili juu namna hii.
Tonight you will swim.
Natangaza leo utaogelea.
Katika jina la Yesu, everyone will swim.
In the name of Jesus, leo utaogelea.
You will swim into the grace ocean of God.
Leo utaogelea kwenye neema ya bahari ya Bwana.
Hallelujah.
Haleluya!
Dar es Salaam, God loves you.
Naomba nitangaze Dar es Salaam, Mungu anawapenda.
God is for you.
Mungu yuko kwa ajili yenu.
God is here.
Mungu yuko hapa.
His Spirit is here.
Roho wake yuko hapa.
And when Jesus shouted on the cross,
Na Yesu alipiga kelele msalabani.
Imekwisha,
Piga kelele, sema imekwisha.
grace was released.
Maana yake neema iliachiliwa, imani iliachiliwa.
Faith was released. Say amen.
Piga kelele, sema amen.
Everything is possible here tonight.
Yote yanawezekana jioni ya leo.
I feel the second wave right now.
Ninalisikia wimbi la pili tayari.
There is a wave of healing touching you.
Nalisikia wimbi la uponyaji linawagusa tayari.
Many of you are being healed now when I preach.
Ninatangaza wengi mnaponywa tayari ninapohubiri.
You don't need to wait until I've finished.
Na wala usisubiri mpaka nimalize kuhubiri.
You can jump into the grace ocean now.
Naomba uanze kuutembelea sasa ile bahari ya neema yako.
You can start to move in grace now.
Anza kutembea ndani ya neema tayari.
And Jesus is going to catch you.
Na Yesu anakukamata ukiwa ndani ya neema hiyo.
Say hallelujah.
Piga kelele, sema haleluya.
Miracles are in the crowd now.
Natangaza miujiza imetembea katikati ya watu tayari.
Everybody wave at me.
Kama unasikia sauti yangu mpaka kule juu kabisa, weka mikono namna hii.
When I come to Tanzania, I always appreciate when they offer me chai.
Ninapokuja Tanzania, mara zote huwa ninafurahia sana wakinipa chai.
I think chai is the national drink of Tanzania.
Nadhani chai ni kinywaji cha taifa la Tanzania.
How many of you like a good cup of chai?
Ikiwa kana kamchai chai.
If we are going to make water for chai,
Ikiwa unataka utengeneze maji ya chai,
and we got 4 stoves in our kitchen,
alafu una majiko manne kule ndani jikoni kwako.
I want you to see this.
Naomba uangalie majiko.
If we have 4 stoves,
Una jiko moja lenye sahani nne.
3 are cold and black,
Alafu hayo matatu yako kimya, baridi kabisa.
but one has been heated up.
Lakini moja limekolezwa moto.
Which one are we going to use to boil our water for tea?
Utabandika Sufuria la chai kwenye jiko lipi, male matatu au moja la moto?
Let me see. Which one are we going to use?
Piga kelele. Piga kelele, lipi hilo?
We are going to use the red hot.
Tutaweka kwenye la moto, si ndio?
We are not going to use the cold ones.
Hatuwezi kuyatumia ya baridi.
If you want to be used by Jesus,
Ikiwa unataka utumiwe na Yesu,
if you want to have a miracle in your life tonight,
ikiwa unataka upokee miujiza jioni ya leo, lazima uwe na shauku, lazima uwe tayari.
you have to be eager. You have to be ready. You cannot hesitate.
Naomba nikwambie, wala uhitaji kusita.
You have to stand up in faith.
Lazima usimame kwa imani, lazima utembee kwenda kwa Yesu.
You have to move to Jesus.
Ameshikana mkono na Yesu.
And now a demon has come into her life.
Sasa hilo ni pepo limekuja, hilo ni pepo la magonjwa.
A demon of sickness. A demon of cancer.
Angalia sura mbaya ya kansa hiyo.
And Miriam has to fight.
Sasa Miriamu anapambana nalo, na yeye ndio anapambana na hili pepo.
And she is fighting this demon. And sometimes she forgets the victory of Jesus.
Wakati mwingine anausahau ushindi wa Yesu, lakini kila akimtazama Yesu,
But every time she looks to Jesus, her faith is restored.
nguvu zinarejeshwa.
And then she is reminded that her life is a fixed fight.
Anakumbushwa maisha yake ni tayari vita ilishapiganwa, mechi ilishachezwa.
Did you hear me? Jesus paid with blood so that every devil you meet will be carried out on a stretcher.
Yesu alishalipa kwa damu, ili ya kwamba kila pepo utakaloonana nalo litabebwa kwenye machela, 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 machela.
Every devil you meet will have a broken nose bone.
Kila pepo litapigwa pua, mwanangu, itavunjika.
But you still have to meet the devils.
Lakini lazima ukutane na mapepo.
But when you believe in Jesus and you look to Jesus, all of a sudden you feel, I can't take this anymore.
Sasa ukimwamini Yesu, ukimtazama Yesu, utashangaa ghafla. Unashangaa ghafla,
You are hanging on the rope
Umeegemea kwenye kamba, wanahesabu tatu.
and you don't know if you can do this.
Umechoka, uelewe kama utapiga vita.
Sometimes you are down on the ground
Yaani kansa imekuangusha chini kabisa.
and the referee counts over you.
Alafu refa anapiga kipenga.
1, 2, and I'm telling you, when he comes to 8, you look to Jesus.
1, 2. Hey, naomba nikwambie. Ya. Akifika 8 anamnyanyua Yesu.
You are standing up again. 8 and 9, and he's up again.
Unamtazama Yesu. 8, 9. Anainuka tena.
You will always be up.
Naomba nikwambie, siku zote utainuka tena.
Before they have counted you out, you will always be in the game if you believe in Jesus Christ.
Ninakutangazia utainuka tena. Natangaza utainuka tena kwa jina la Yesu aliye hai.
And then all of a sudden, after you have looked to Jesus, you say, Katika jina, katika jina la Yesu.
Alafu ghafla kisha mtazama Yesu, shida, piga moja kwa jina la Yesu.
And the demon is out.
Pepo la kansa limeondoka.
The demon is defeated.
Kelele ziko wapi? Pepo limeanguka.
Carry this devil out.
Beba mapepo ya kansa haya, peleka kwenye machela pepo hilo, pepo la kansa hilo.
Carry this devil out. Take this devil out. Can you clap for Jesus?
Wanawake wapige vigelegele, wanaume wapige mayowe.
Clap for Jesus.
Piga makofi kwa Yesu, piga makofi kwa Yesu, piga makofi kwa Yesu.
Clap for Jesus. Clap for Jesus. Another demon comes into your life.
Pepo jingine hilo, hilo ni pepo la msongo wa mawazo, linaendelea na mateso ya ndoa, shida ya ndoa hiyo.
Depression, marriage issues. You don't know how to do it. But Miriam, she's looking to Jesus.
Miriam anamtazama Yesu, anamuomba Yesu, akiomba anakumbuka
She's praying to Jesus. And when she prays to Jesus, she remembers her life is a fixed fight.
vita yake ilishapiganwa, mechi ilishachezwa na Yesu.
Jesus has paid with blood. Jesus has paid so that every devil will lose.
Yesu alishalipa kila gharama.
Jesus has paid so that every devil will be defeated.
Natangaza Yesu alishalipa gharama yako, vita yote imeshinda.
And then she remembers.
Anakumbuka, anatamka,
And she says, Katika jina la Yesu.
kwa jina, piga pua.
Knockout.
Pua imekatika hiyo, amepiga knockout.
Knockout.
Piga knockout.
It's always a knockout with Jesus.
Wapi kelele, kelele, kelele Bwana?
Everybody say, lift up your hands like this.
Kila mmoja aseme. Weka mikono kama anayepambana ngumi mwanangu. Weka mkono namna hii.
Lift up your hands.
Weka mkono wako.
And now all of you say, Katika jina la Yesu.
Kila mmoja aseme sasa. Katika jina la Yesu, hapo piga.
Katika jina la Yesu.
Yesu, katika jina la Yesu.
Katika jina la Yesu.
Yep.
When you do, the miracle power is there.
Ukifanya hivyo miujiza inaachiliwa.
Hallelujah. When you do, everything is possible.
Haleluya! Unapofanya hivyo yote yanawezekana.
Everybody wave at me.
Weka mikono yako miwili juu kila mmoja.
Now this miracle ground is going to be just transformed in a few minutes.
Sasa huu uwanja unageuzwa kuwa uwanja wa miujiza sasa hivi.
Everybody stand up on their feet.
Kila aliyekaa asimame kwa miguu yake.
Everybody stand up.
Wewe uliyekaa kule juu kabisa simama juu.
Those that can stand up on their feet.
Niombe usimame kila mmoja juu.